اليوم إن شاء الله حديثنا عن شروط قبول العمل الصالح. شروط قبول العمل الصالح، وهذا العنوان يندرج فيه بيان معنى العمل الصالح. لابد أولا أن نعرف ما هو العمل الصالح، ومتى يكون العمل صالحا ومتى لا يكون كذلك. والأمر الثاني في هذا العنوان أن نعرف الشروط التي لا بد من توافرها لكي يقبل الله عز وجل هذا العمل الصالح. هذا هو عنوان لقائنا، شروط قبول العمل الصالح.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mhadhiri wetu Dr. Rajab ndio mdiri wa Markazi Chang'ombe pale Islamia. Muhadhara wake leo kama tulivyoambiwa utakuwa unaelezea masharti ya kukubaliwa amali njema. Lakini kabla ya kueleza masharti hayo, kwanza kabisa ni lazima tuangalie ni zipi hizo amali njema ambazo utazifanya ili ziweze kukubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ni amali gani zinakuwa amali njema na ni amali gani zinakuwa si amali njema. Baada ya kuzijua kwa hizi ndio amali njema, sasa yale masharti yake ambayo ndio ukiyafanya zile amali njema zitakubalika, ndipo utakiwa uyajue. Lakini baada ya kujua kwanza amali njema ni zipi.
الله سبحانه وتعالى أرسل رسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم بالهدى ودين الحق. والهدى هو العلم النافع، ودين الحق هو العمل الصالح. بهذين الأمرين أرسل رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، بالهدى ودين الحق. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. الهدى هو العلم النافع، ودين الحق هو العمل الصالح. والمسلم ينبغي عليه أن ينشغل بهذين الأمرين، بتحصيل العلم والعمل بمقتضى هذا العلم. الله سبحانه وتعالى قال في القرآن الكريم: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. أمر الله سبحانه وتعالى أولا بالعلم، فاعلم أنه لا إله إلا الله، ثم أمر بالعمل، واستغفر لذنبك. وقال سبحانه وتعالى: وقل رب زدني علما. فأمرنا أيضا وأمر نبيه عليه الصلاة والسلام أن يستزيد من العلم. هذا هو الجزء الأول، العلم النافع. ثم يعمل الإنسان بمقتضى علمه وهو العمل الصالح. يقول الله عز وجل: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة. من عمل صالحا، العمل الصالح هو الموافق للعلم الذي علمنا إياه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، والثواب الذي ينتظر من يعمل العمل الصالح سواء كان ذكرا أو أنثى فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Naam, ameendelea kutuambia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi. Yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemtuma mtume wake na huda. Akasema huda bimaana alilmu annafi'u, elimu yenye manufaa. Amemtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na elimu yenye manufaa ambayo kila aliyesoma elimu iliyokuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ananufaika, Alafu wa dinul haqq, na dini ya haki maana yake alamalu saliha, amali zilizokuwa za kheri, amali zilizokuwa njema. Hivyo mambo mawili haya muumini atakiwa ashughulike nayo na ayajue kabla ya kufanya amali, lazima awe na elimu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, fa'lamu annahu la ilaha illa huwa wastaghfir li dhanbika. Fahamu kwanza, jambo la kwanza ujue ya kwamba hapana mola isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na elimu yenye manufaa ya kukufanya umjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu kisha baadaye ufanye amali njema, wastaghfir li dhanbika, uombe msamaha kwa madhambi yako ambayo umemtendea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo elimu ndiyo kwanza msingi wa kila kitu, alafu kisha zinakuja amali. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam aseme, waqur rabbi zidni ilma, sema Muhammad kumwambia ewe Mwenyezi Mungu nizidishie mimi elimu. Hivyo elimu ndio msingi wa kila jambo. Hawezi kumjua hata Mwenyezi Mungu la paka una elimu, hawezi kufanya ibada paka una elimu, huwezi kumwabudu Mwenyezi Mungu mpaka una elimu ya kujua. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na vitu hivyo viwili, elimu kisha baadaye amal ambazo zinakuja mtu kuzifanya ili ziwe njema, lazima na elimu. Nasema hiyo ni sehemu katika elimu. Ama upande ambao ni amalu saliha, Mwenyezi Mungu nao akasema tena katika man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahu ajran bihasani ma kanu ya'malun. Yeyote yule atakayefanya amali zilizokuwa njema, awe mwanaume au mwanamke, Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala kuwa falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tutampa yeye maisha yaliyokuwa mazuri baada ya kufanya amali njema. Hatuangalia ni mwanaume au mwanamke, kinatakiwa ufanye amali njema za kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na malipo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukupa maisha yaliyokuwa mazuri baada ya kuwa umeshafanya amali hapa duniani, umeshashughulika kwa kufanya amali njema ambazo umezitanguliza, alafu tena kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa maisha yaliyokuwa mema. Kisha Mwenyezi Mungu asema wala najiziannahu, tutamlipa huyo mtu biahsani alladhi kanu ya'maluna, uzuri kutokana na yale walikuwa wakiyatenda duniani. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyoweza kuwalipa watu wake na waja wake. Kwa maana hiyo, elimu, mambo mawili hayawezi kuachana. Lazima kwanza na elimu, kisha ndipo ufanye amali njema, na huwezi kufanya amali njema ukiwa hauna elimu na huzijui hizo amali njema.
والعمل الصالح هو كل الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة التي يحبها الله عز وجل ويرضاها. إذا أردت أن تعرف ما هو العمل الصالح، نقول إن العمل الصالح يشمل جميع الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة التي يحبها الله عز وجل ويرضاها. الأقوال كالتسبيح وقراءة القرآن والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، كل هذه أقوال ظاهرة. والأعمال كالصلاة والإحسان إلى الوالدين والإحسان إلى الجيران والحج، كل هذه أعمال ظاهرة. وهناك أعمال باطنة في قلب الإنسان: التوكل على الله عز وجل، الحب لله ولرسوله، الخوف من الله عز وجل، كل هذه أيضا أعمال باطنة. إذن العمل الصالح كل الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة التي يحبها الله عز وجل ويرضاها، فالصلاة والصيام والحج وبر الوالدين والإحسان إلى الجيران والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وكل شيء يحبه الله عز وجل ويرضاه هو عمل صالح.
Naam, endelea kutuambia kuwa amali njema, amalu salih, Amali njema ni kila inaingia humo maneno, vitendo, maneno ya dhahiri dhahiri, vitendo vya dhahiri dhahiri, maneno ya siri na vitendo vya siri, vyote ambavyo vitamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni katika amali salih. Akasema mfano aqwalu, maneno ambayo unaongea, tasbih, kumsabihi Mwenyezi Mungu, au kusoma Qur'ani, au kumdhukuru Mwenyezi Mungu, iwe dhahiri dhahiri, yote haya ni katika aqwalu. Na vile vile a'mal unazozitenda ziwe zenye kuonekana, zenye kufanya au za siri, kama vile kuswali, kufunga, kuwatenda wema wazazi wawili, kuwakirimu majirani, yote haya ni katika amali. Vile vile zile za siri, kama vile mtu kuwa unampenda Mwenyezi Mungu ndani ya nafsi yako, unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya nafsi yako, unapendelea kheri kwa ndugu zako, mambo ya kheri, yote hayo kuamrisha mema, kukataza mabaya ni katika amalu salihi, kuwatenda wema wazazi wawili katika amalu salihi. Kwa hiyo amali njema ambazo unataka uzifanye ili Mwenyezi Mungu akuridhie, iwe katika maneno au katika vitendo, iwe katika siri au katika dhahiri, yale yote yanaingia humo yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukuondoa wewe katika hasira za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
والله سبحانه وتعالى أرسل الرسل جميعا بهذا العمل الصالح، كما قال سبحانه وتعالى على لسان شعيب عليه وعلى نبينا الصلاة والسلام: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت. كل الرسل وخاتم الرسل سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام جاءوا يعلمون الناس الأعمال الصالحة. وحذرنا الله سبحانه وتعالى من الأعمال الفاسدة، فقال عز من قائل: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. فالله عز وجل خلق الكون على الصلاح وعلى الاستقامة، وجاء الرسل يعلمون الناس أيضا الأعمال الصالحة، وحذرنا من الأعمال التي تفسد هذا الكون، قال: ولا تفسدوا في الأرض. والمعاصي إفساد في الأرض، الإشراك بالله سبحانه وتعالى، التكذيب لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أي معصية هي من الإفساد في الأرض، نهانا الله عز وجل عنها وقال: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، يعني لا تعملوا المعاصي ولا ترتكبوا المخالفات. فالشرك بالله إفساد في الأرض، ترك الصلاة إفساد في الأرض، قطع الأرحام إفساد في الأرض، الزنا وشرب الخمور إفساد في الأرض، ونهانا سبحانه وتعالى عنه وقال: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Naam, anasema kuwa mitume wote alayhi salatu wassalamu walitumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo la kuja kuwafanya watu wafanye amali zilizokuwa njema, kuja kuwasuluhisha watu waishi katika amali zilizokuwa njema za kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Nabii Allah Shuaib alayhi salamu aliongea maneno Mwenyezi Mungu akatusimulia katika Qur'ani, asema in uridu illa al-islahi mastata'tum, sihitaji mimi kwenu nyinyi lolote isipokuwa nataka kukusuluhisheni, kufanyeni muwe wema kadri ninavyoweza. Sina lingine nalotaka kwenu nyinyi, mimi sitaki kulipwa, sitaki kufanya nini, sitaki kukirimiwa, sitaki kitu chochote. Ninachotaka tu ni kusuluhisheni, ni kuongozeni mpite njia iliyokuwa njema kadri ninavyoweza. Hivyo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatumwa wa mwisho, lengo ni kuja kuwafanya watu wawe wema, wasio waovu, wakae katika misingi inayomridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatutahadharisha na kutukataza kuharibu, kufanya maasi katika ardhi. Akasema wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, msifanye ufisadi, msifanye uovu, msifanye maasi katika mgongo wa ardhi Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameisuluhisha, amefanya ardhi kuwa njema, yaani baada ya mitume kuja wakawalingania watu, wakawatoa katika shiriki, wakawatoa katika kufuri, wakawatoa katika maasi, wakatoa katika kunywa pombe, wakatoa katika uzinifu, wakatoa katika wizi na uuaji na kadhalika. Ardhi ikawa nzuri, watu wakawa wanamcha Mwenyezi Mungu. Basi wewe ambao utakuwa huko baada ya mitume usije ukarudi huko kuiharibu ardhi. Akasema maasi yote, madhambi yote ni kufanya uchafu katika ardhi, ni kuiharibu ardhi. Ukinywa pombe umeharibu ardhi, ukizini umefanya uchafu katika ardhi, ukiua umefanya uchafu katika ardhi, ukikata undugu umefanya uchafu katika ardhi, ukimwasi Mwenyezi Mungu njia yote ile, wewe jua umeichafua ardhi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaishaisuluhisha, amefanya ardhi kuwa nzuri baada ya kuleta mitume wake alayhi salatu wassalam.
والآن قد عرفنا ما هو العمل الصالح. لابد أن نعرف أن هناك فرق بين العمل الصالح والعمل المقبول. العمل الصالح له شروط لكي يكون صحيحا، وله شروط لكي يكون مقبولا. فمثلا إذا أردت أن تتوضأ وتصلي، هناك شروط لصحة الوضوء، هناك شروط لصحة الصلاة لكي يكون العمل صحيحا. من الناحية الفقهية هناك شروط تسمى شروط صحة الصلاة، ولكن هناك شروط القبول، بمعنى أن الإنسان قد يكون عمله في الظاهر صحيحا ولا يكون مقبولا عند الله سبحانه وتعالى، لأن العمل المقبول شرطه الأول الإخلاص لله، والشرط الثاني الاتباع لما جاء به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. لكي يكون العمل مقبولا لا بد من الإخلاص والمتابعة للنبي عليه الصلاة والسلام. قال الله عز وجل: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. يقول الفضيل بن عياض رحمه الله: إن الله عز وجل لا يقبل من العمل إلا أخلصه وأصوبه. قالوا: يا أبا علي، ما أخلصه وما أصوبه؟ قال: أخلصه أن يكون خالصا لله، وأصوبه أن يكون موافقا لما جاء به رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Naam. Baada ya kuwa tumejua amali njema ni zipi, sasa kuna masharti ambao hayo masharti yanatenganisha, yanafanya hizo amali njema ziwe makubuli, zimekubalika. Kwa sababu kuna sharti kwanza, kitu kiwe sahihi. Kinaweza ikawa sahihi kwa mtazamo wa watu, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ikawa hakija kukubalika. Utamwona mtu katia udhu, kavaa nguo kujistiri, kasimama msikitini, kaelekea kibla, kaswali rakaa 4 za swala au rakaa 3 au rakaa 2 za swala kama inavyotakiwa, lakini wewe ukaona hii swala ni sahihi, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ambao ni siri ikawa si makubuli. Kwa sababu unaweza ukafanya jambo lakini ndani yake mbele ya Mwenyezi Mungu likawa si makubuli. Watu wakaona liko sahihi, lakini kwa Mungu si makubuli. Kwa hiyo lazima ujue kuwa hili jambo nikifanya licha ya kuwa sahihi, niangalie, je, litakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kama ukiona kuna dalili na kuna hali za kujulisha kuwa si makubul, basi utengeneze ili likubalike. Akasema mfano, mtu anaweza akawa anafanya jambo lakini si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kutaka watu wamuone kuwa na yeye anaswali, watu wamuone kuwa na yeye anafunga, watu wamuone kuwa anatoa zaka, watu wanafanya kadha kadha. Huyu anafanya si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, anataka watu wamuone. Ataswali raka zake 4, lakini raka zake zimekamilika na zina udhu, kila kitu kimekamilika, lakini kumbe nafsi yake si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo itakuwa ni sahihi lakini ghairu maqbul.
Ndipo akasema ili basi amali iwe makubuli mbele ya Mwenyezi Mungu, sharti la kwanza iwe ikhlasun lillahi azza wa jalla, ndani ya nafsi yako unafanya kwa ajili ya kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi usifanye kwa lengo la kutaka mtu fulani akuone, la, fanya tu ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuone. Akishakuona basi, ukishakuwa na hivyo katika nafsi yako, taraji kuwa Mwenyezi Mungu amekubalia swala yako. Iyadh ibn Fudaili rahimahullah anasema haiwezi kuwa amali au ibada imekubaliwa kwa Mwenyezi Mungu isipokuwa iwe na masharti mawili. Iwe ambayo sharti la kwanza iwe makubuli kwa Mwenyezi Mungu, iwe nzuri, alafu na iwe yenye kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yenye kuwa na kunyenyekewa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanya hivyo basi ibada zako zitakuwa zimekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
اليهود والنصارى كانوا يدعون دعوة أن الذي سيدخل الجنة لابد أن يكون يهوديا أو نصرانيا، وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى. قال الله عز وجل: تلك أمانيهم، هذا يتمنونه ولكن ليس عليه برهان ولا دليل. لذلك قال سبحانه وتعالى: قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. أما وإنه ليس عندهم دليل على هذا، فجاء البيان من الله سبحانه وتعالى لمن الذي سيدخل الجنة، فقال: بلى، يعني سيدخل الجنة، بلى الذي سيدخل الجنة من أسلم وجهه لله وهو محسن. من أسلم وجهه لله يعني أخلص عمله وقصده وقوله وفعله لوجه الله سبحانه وتعالى، وهو محسن يعني متبع لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وتضمنت هذه الآية الرد على اليهود والنصارى الذين قالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، وتضمنت بيان أن الذي سيدخل الجنة وسيكون مقبولا عند الله من التزم بهذين الشرطين: أسلم وجهه لله يعني أخلص العمل والقصد لله عز وجل، وهو محسن، وغاية الإحسان اتباع رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Asema Mayahudi na Manaswara walikuwa wana maneno yao ya kujifakharisha kwa umma waliokuwa baada yao, wakiwaambia kuwa hatoingia peponi isipokuwa yule aliyekuwa Myahudi au Manaswara. Mwenyezi Mungu asije katika Qur'an asema, wasema Wayahudi, la yadkhulu jannata illa man kana hudan au nasrani, hatoingia peponi isipokuwa yule kwa Myahudi au Naswara. Mwenyezi Mungu tilka amaniyukum, haya ni matamanio yao, wanatamani wao iwe hivyo, lakini sivyo. Kwambia kul hatu burhanakum, waambieni walete dalili na hoja kuwa Mwenyezi Mungu ndio akasema hatoingia peponi isipokuwa alikuwa Myahudi na Mnaswara. Basi wakawa hawana hoja. Mungu akaleta jawabu sema bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun, atakayekuwa atakayeingia peponi. Hii bala maana ile idrab, kupiga na kupinga yale wanaoongea Mayahudi na Manaswara kuwa si kweli, hayoni batili, hayako, madai yao ni ya uongo, isipokuwa usahihi na hali jinsi ilivyo, atakayeingia peponi ni yule aliyejisalimisha uso wake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa muhsinun, na akawa ni mwenye kufanya vizuri mambo vinamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo ndio atakuwa mwenye kuingia peponi, lakini sio kwa kudaidai tu kama mnavyodai nyinyi kwa matamanio yenu na fikira yenu ni kuwa wataingia peponi Mayahudi na Manaswara. Basi la, hayo ni matamanio yenu, si kweli. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyobainisha kuwa waliokuwa muhsin na waliojisalimisha uso kwa Mwenyezi Mungu, hao ndio wenye amali njema watakaoingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
الشرط الأول من هذين الشرطين هو الإخلاص لله سبحانه وتعالى. الإخلاص أن تصفي العمل وتخلص العمل من الإشراك، من الرياء، لأن الإنسان يمكن أن يصلي ولا تكون صلاته مقبولة، ويمكن أن يتعلم ويعلم ولا يكون علمه مقبولا، ويمكن أن يتصدق ولا تكون صدقته مقبولة، ويمكن أن يجاهد حتى يقتل ولا يكون جهاده مقبولا. لماذا؟ لأنه فقد هذا الشرط، الإخلاص لله سبحانه وتعالى. تخلص قولك وفعلك من الرياء، من إرادة الناس ومن ابتغاء وجه الناس، ويكون القصد ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى. قال الله عز وجل: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء. مخلصين له الدين، يعني لا يقصدون إلا وجهه سبحانه وتعالى. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. ويقول سبحانه وتعالى: قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين. إخلاص الشرط الأول لكي يكون العمل مقبولا عند الله. أول شيء ينظر الله عز وجل إليه في عملك نيتك، قصدك، والذي يوجد في قلبك أول شيء. لذلك لابد أن تخلص نيتك وقصدك في القول والفعل لله سبحانه وتعالى.
Naam, endelea kutuambia kuwa sharti la kwanza kabla kusema ni ikhlas. Hili ndiyo sharti la kwanza kubwa katika ibada au katika amali njema unazozifanya ukitaka zikubalike kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isikose ikhlas, unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kama itakuwa ibada yako au amali zako njema unazozitenda hazina ikhlas, hazina unyenyekevu, maana ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu, kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, anafanya hivi ili Mwenyezi Mungu aniridhie, basi hakuna kinachokitaka kwenye hii ibada, iwe imejiepuka na shiriki, isiwepo ndani yake ria kujionyesha, isiwepo ndani yake kutaka kusemwa, kusifiwa, isiwepo ndani yake kutaka kupongezwa au kadhalika. La, fanya ili Mwenyezi Mungu akuridhie. Ukiwa hivyo ndivyo ambavyo utakuwa umefaulu. Kwani Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, wama
وما أمروا.
umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu dina hunafaa. Anasema kuwa sema sijaamrishwa, hawajaamrishwa waja isipokuwa wameamrishwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumnyenyekea katika dini yake, kufanya ibada kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa wakati wa kufanya ibada ni wewe mtiifu na mnyenyekevu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha nyingine, in umirtu illa liya'budu Allaha mukhlishan lahu din wa umirtu li an akuna awwalal muslimin, sijaamrishwa isipokuwa ni mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mnyenyekee Mwenyezi Mungu katika dini yake. Mtume swalla salam ambiwa na Mwenyezi Mungu aambie yote unaofanya si lolote lile isipokuwa umeamrishwa umwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umnyenyekee katika ile ibada, katika dini yake. Na vile vile wa an akuna awwalal, niwe mtu wa kwanza katika wale wenye kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofundisha na ndivyo Mwenyezi Mungu anataka watu wafanye ibada ili aweze kuikubali ibada na aweze kuipokea. Basi lazima katika mtazamo huu, basi hiyo ibada itakuwa ni sahihi, lakini ghairu makubuli, kwa sababu itakuwa imekosa masharti miongoni mwa masharti ya kubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ذكر النبي عليه الصلاة والسلام ثلاثة أعمال من أعظم وأجل الأعمال عند الله عز وجل، إذا كانت خالصة لوجه الله، وإن كان العكس، يعني إن لم تكن خالصة لوجه الله فأصحابها في النار والعياذ بالله. أول من تسعر بهم النار ثلاثة: عالم ومتصدق ومجاهد. أما العالم فيقف بين يدي الله سبحانه وتعالى فيسأله الله عز وجل عن علمه، ماذا عملت في علمك الذي علمتك؟ يقول يا رب تعلمت العلم وعلمته فيك، يعني ابتغاء وجهك. فيقول الله عز وجل له كذبت، وتقول الملائكة له كذبت، إنما تعلمت ليقال هو عالم وقد قيل، ثم يؤمر به فيسحب على وجهه إلى النار والعياذ بالله. ومتصدق، رجل كان كثير الصدقة لكن لا يبتغي بها وجه الله، فقط يريد أن يقال فلان جواد، فلان كريم، فلان متصدق، فلان لا يترك بابا من أبواب الخير إلا أنفق فيه. يسأله الله سبحانه وتعالى يوم القيامة عن ماله فيقول يا رب ما تركت بابا تحب أن ينفق فيه إلا أنفقت فيه لك. فتقول الملائكة كذبت، ويقول الله عز وجل كذبت، إنما أنفقت ليقال هو كريم وقد قيل. يعني كنت تبتغي الثواب من الناس، يمدحك الناس وقد مدحوك في الدنيا. ثم يؤمر به فيسحب على وجهه إلى النار. ومجاهد، رجل جاهد في سبيل الله حتى قتل، يقف بين يدي الله فيسأله يقول يا رب قاتلت فيك حتى قتلت. فتقول الملائكة كذبت، ويقول الله عز وجل كذبت، إنما قاتلت ليقال هو شجاع وقد قيل. ثم يؤمر به فيسحب على وجهه إلى النار. هذا معنى حديث النبي عليه الصلاة والسلام: أول من تسعر بهم النار ثلاثة، يعني من هذه الأمة أول من يدخل النار هؤلاء الثلاثة. والمراد ثلاثة أصناف وليس ثلاثة أشخاص. العالم الذي لم يكن يقصد وجه الله بالعلم، والمتصدق الذي لم يقصد وجه الله بالصدقة، والمجاهد الذي لم يقصد وجه الله بالجهاد. فقدوا الشرط الأول من شروط القبول وهو الإخلاص، فلما أضاعوا الإخلاص ضاعوا يوم القيامة.
Naam, Mtume sallallahu alaihi wasallama anatubainishia mambo matatu ambayo haya mwenye kuyafanya kwa ikhlas basi atakuwa ni mtu wa peponi, na akiyafanya kinyume chake pasina kuwa na ikhlasi atakuwa ni mtu wa motoni. Katuamrisha na kubainisha mambo matatu, lakini katuhadharisha na hayo hayo mambo matatu kutokana na ule ufanyaji wako. Unaufanyaje hayo mambo yako matatu unayafanyaje? Ukikutikana upo kinyume na jinsi inavyotakiwa, basi utakuwa ni mwenye kupata hasara. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, awwalu man tusa'aru bihim an-naru yawm al-qiyama thalath, watu wa kwanza ambao watatupiwa au watawashwa moto wao siku ya Kiyama ni watu wa aina tatu. Hawa ndio watakuwa wa kwanza kuingia motoni kabla watu wengine wote. Mtu wa kwanza akasema alimun, mtu ambayo ana elimu lakini elimu yake ikawa si kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walmutasaddiq, na mwenye kutoa sadaka lakini utoaji wake sadaka si kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu almujahidin fi sabilillah, jihadi yake si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, afanya jihadi ili watu wamuone. Hawa watu watatu hawa watakuwa na wakati mgumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu tujalie tunayofanya yote katika ikhlasi na kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema watakuja kusimamisha mwanachuoni mwenye elimu aambiwe, madha amilta bihi, ulifanyia kazi gani elimu yako? Asema ya Rabbi alimtuhu wa allamtuhu, nimejifunza na nikafundisha. Nimejifunza mimi baada ya kujua nikafundisha kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amemwambia kadhabta, na malaika wamemwambia kadhabta, umesema uongo wewe, umejifunza ili watu wakuambie kuwa alimun, wewe ni mwanachuoni. Ulijifunza baada ya kusoma, lengo lako watu wakutambue kuwa ni mwanachuoni na kusema kuwa mwanachuoni, wakad qila, na ulishasifiwa kuwa ni mwanachuoni duniani, alafu kisha aamrishwe apelekwe katika moto wa Jahannam. Hilo ni jambo baya mno Kwa sababu huyu elimu yake hakuitumia kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuwa na ikhlas. Angalia miaka mingapi umeteseka kusoma, shida ngapi ulizopitia kusoma. Elimu yoyote ile ambayo utapata nayo manufaa, iwe elimu ya dini au elimu ya sekula, ambayo unajua nikiwafundisha watu mimi nikiwa na elimu nitafundisha, nitafanya kazi, nitapata riziki ya halali. Ni elimu, sio kwa iwe Qur'ani wala sio hadithi tu, la, hata elimu ya sekula. Unajua hesabu, unajua jiografia, unajua maarifa, unawafundisha watu ili wajue, alafu unapata riziki yako ya halali. Ni elimu hiyo. Lakini ukitaka tu wewe umesoma ili watu wakusifie, basi utasifiwa. Alafu siku ya kiyama utakuja kuambiwa kuwa ulishasifiwa duniani, hakuna chako mbele ya Mwenyezi Mungu, nenda katika moto. Na mtu wa pili, yule aliyotoa sadaka, ataulizwa mali zako ulifanyia nini? Aseme, ya Rabbi, sikuacha mimi mlango wote wa kheri uliokuwa unatangazwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ila nilitoa. Akisema kwenye ujenzi wa msikiti niko, ujenzi wa madarasa niko, kusaidia mayatima niko, kusaidia wajane niko, kuchimba kisima niko, peleka hospitalini wagonjwa niko, sio kufanya nini, kila sehemu nilikuwa nipo, Rabbi nilikuwa natoa. Mwenyezi Mungu amwambia, kadhabta, unasema uongo, na malaika wanasema unasema uongo, ulitoa ili watu wakwambia kwa wewe ni jawadun karimun, wewe ni mtoaji mkarimu sana, mwema sana. Wakad qila, na watu walishakusifu tayari, alafu amrishwa apelekwe katika moto wa Jahannam. Na hii ndio hali tuliyokuwa nao leo hii. Hali imekuwa ngumu katika maisha yetu. Ili mtu akupe, basi lazima ziwepo kamera, upigwe picha kwenye simu, uonyeshe kile ulichopiga, naye arushe katika makundi kule, jamani, nimetoa hichi, nimempa huyu. Yani imekuwa tafrani, bila mtu kukupiga picha azirushe kule atangaze, au bila kumsema kuwa fulani katupa hichi, fulani katufanyia hili, fulani kawa hivi. Hawakubali kukupa mpaka hadi upigwe picha na wewe uongee kwa nimepewa na fulani, ili urushe kwenye mtandao aonekane kuwa na yeye ni mwenye kutoa. Hilo ni tatizo moja linatutafuna, linatuharibu, linatuumiza. Toa, inatakiwa kisiri, hata mtu asione kuwa umetoa, ajue Mwenyezi Mungu tu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hayo tunayofanya hayo ni mtihani mbele yetu, takuja kuwa shida siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio dunia tunaenda leo hii. Alafu mtu wa tatu ni yule aliyeenda kupigana jihadi fi sabilillah, atapigana jihadi mpaka akauawa huko, mali zake zikateketea, hakuna kilichorudi. Lakini alikuja kuambiwa, ehe, ulikuwa vipi kwenye jihadi? Sema Rabbi, nilipigana jihadi mpaka nikauawa huko. Mwenyezi Mungu amwambia muongo, na malaika wamwambia umesema uongo, wewe ulipigana ili watu wakwambia kuwa ni shujaa, ni mwenye nguvu, ni hodari wa kupigana, na walishakusifia tayari. Hauna leo malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Wale waliokusifia ambao walikuwa wanataka kusifia walishakusifia, malipo yako yameisha, waamrishwa wapelekwe katika moto wa Jahannam. Hii ni hali ambayo ndio tunaenda katika dunia yetu ya leo hii, ndio hali tuliyokuwa nayo leo hii. Mwanachuoni bila kutangaza kwenye vyombo vya habari bado hajaona kwa yeye akasoma. Tajiri hajatoa mpaka aonyeshwe kwenye taarifa ya habari, kwenye vyombo vya habari ndio aonekane kuwa ni mwenye kutoa. Mtu aende afanye mambo ya jihadi ila mpaka hadi asifiwe na watu ndio kwa yakafanya. Sivyo ikhlas inavyotakiwa. Wewe fanya ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuridhie, utakuwa umepata radhi za Mwenyezi Mungu, ni bora kwako wewe, na utakuwa umetengeneza mazingira yako mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama.
والشرط الثاني لكي يكون العمل مقبولا عند الله المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أنت تجد أن الإنسان قد يصلي ولا تكون صلاته مقبولة، وقد يحج ولا يكون حجه مقبولا. لماذا؟ لأنه خالف رسول الله صلى الله عليه وسلم. لابد أن تصلي كما صلى رسول الله، وأن تحج كما حج رسول الله، وأن تعبد الله كما عبده رسول الله. النبي عليه الصلاة والسلام في يوم من الأيام صعد على المنبر، والمنبر منبره عليه الصلاة والسلام كان 3 درجات مكشوفا، الذي يقف عليه يراه كل الناس. صعد على المنبر واستقبل القبلة، أعطى ظهره للناس واستقبل القبلة وكبر، صلى وهو على المنبر، كبر وقرأ قائما، فلما أراد أن يركع نزل عن المنبر فركع وسجد على الأرض، فلما فرغ من الصلاة التفت إلى الناس وقال: إنما فعلت ذلك لتأتموا بي ولتعلموا مني. فعلت ذلك لتأتموا بي ولتعلموا مني، لأن الصلاة لن تكون صحيحة إلا إذا صليت صلاة موافقة لصلاة رسول الله، ولذلك قال: صلوا كما رأيتموني أصلي. وفي الحج أيضا كان يقول: أيها الناس خذوا عني مناسككم، يعني انظروا إلي ماذا أفعل واستمعوا مني ماذا أقول لكي تفعلوا مثلي ولكي تقولوا مثل قولي، لأن الحج لن يكون مقبولا إلا إذا كان موافقا لهدي ولسنة رسول الله. خذوا عني مناسككم. فالعبادة لن تكون مقبولة إلا أيضا بهذا الشرط، أن تكون موافقة لسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Naam, sharti la pili analoendelea kutuelezea la kukubalika amali mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iwe hiyo amali unayoifanya inafata mwenendo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isiwe imekhalifu jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Ukifanya ibada kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, au kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya ibada, basi ibada yako itakuwa si makubuli mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipanda mimbari. Kama unajua mimbari Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa na ngazi tatu. Akapanda ngazi zote tatu mpaka akafika pale juu, akasimama, na ngazi ilikuwa wazi, sio imefungwa kama hii, haya wazi, kila mmoja atamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia miguuni mpaka hadi kichwani. Akasimama, akageuka, akawapa mgongo wenye kuswali, yeye akaelekea kibla. Alafu akahirimia swala, akasoma, akarukuu, yuko juu ya mimbari, akaitidali juu ya mimbari, alafu akarudi kinyume nyume, akashuka kwenye ngazi mpaka akaja chini, akasujudu, akaswali swala yake yote alivyokuwa anaiswali, rakaa alikuwa anaswali akamaliza. Alafu alipoinuka akapanda tena juu ya mimbari hivyo hivyo. Rakaa ya pili kaenda akasoma, akarukuu, kaitidali, akarudi akashuka, akaja chini akasujudu. Alivyotoa salamu akainuka akamwambia, nimefanya hivi ili mjue ninavyoswali mimi na muweze kunifuata mimi swala yangu ninavyoswali. Nimefanya hivi kwa ajili ya kukufundisheni nyinyi swala jinsi inavyoswaliwa, kwa sababu nikiwa hapa chini tu wale wa juu hawasinge, wale nyuma kule wasingeniona, walikuwa juu kidogo ili wa nyuma kule pia wanione. Hivyo ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anafundisha tu kuswali, na akasema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha watu waswali kama alivyoswali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana swala ukiswali kinyume na alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam itakuwa si makubuli. Na kadhalika katika hija, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kwenda hija akafanya ibada ya hija, kisha akawaambia watu khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mfano ninavyofanya mimi nguzo zenu za hija, hijini kama ninavyohiji mimi, hivyo ndivyo ninavyotakiwa, msiende kinyume ninavyohiji mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha jambo, akawafundisha watu ibada zinavyofanywa, zinavyofanywa ili ziwe makubuli. Akahiji, akawaambia tu hijini kama ninavyohiji kwangu mimi, khudhu anni manasikakum, chukueni mafunzo kutoka kwangu mimi ya nguzo zenu za hija, ibada yenu ya hija ifanyeni kama ninavyofanya mimi mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi inatakiwa mtu ukifanya ibada fata kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha, fata kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya, usiende kinyume na vile alivyofanya alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam au ilivyotokea wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko likafanywa na maswahaba na yeye akaliona, hakuwakataza wala kuamrisha kwa nyamazia, basi nafanya vile alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
في يوم من الأيام كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا في المسجد والصحابة من حوله يستمعون له، ودخل رجل من باب المسجد فصلى. الرجل كبر وصلى، ثم جاء إلى الحلقة إلى المجلس فسلم وأراد أن يجلس، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: ارجع فصل فإنك لم تصلي. الرجل توضأ وصلى، والرسول يقول له عليه الصلاة والسلام: ارجع فصل فإنك لم تصلي. فلم يعترض وذهب فأعاد الصلاة. المرة الثانية صلى ثم جاء وسلم وأراد أن يجلس، فقال له رسول الله عليه الصلاة والسلام: ارجع فصل فإنك لم تصلي. ولم يعترض، لا يمكن أن يقول شيئا لرسول الله عليه الصلاة والسلام. رجع فأعاد الصلاة. وفي المرة الثالثة أيضا نفس الكلام، سلم وأراد أن يجلس، قال له: ارجع فصل فإنك لم تصل. لم، يعني كيف هذا؟ أنا صليت وفعلت الصلاة 4 ركعات، أو إذا كانت صلاة ثنائية ركعتين، أو ثلاثية 3 ركعات، والرسول يقول له: ارجع فصل فإنك لم تصلي. فقال: والله يا رسول الله لا أحسن غير هذا فعلمني. فعلمه رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أردت أن تصلي فاستقبل القبلة وكبر، ثم اقرأ الفاتحة، ثم اركع، ثم علمه الصلاة. لماذا قال له في 3 مرات متوالية ارجع فصلي فإنك لم تصلي؟ لأنه لم يصلي كما علمنا رسول الله عليه الصلاة والسلام.
Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa amekaa msikitini na maswahaba akiwa amemzunguka, anatoa darsa, wanasikiliza, wanastafidi. Mara akaingia mmoja wa maswahaba alikuwa amechelewa, akahirimia, akaswali haraka haraka, alafu akataka kuwahi darasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja akakaa pale. Alipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa salamu, Mtume akamuitikia salamu, kisha akamwambia rudi, nenda kaswali, wewe hujaswali. Yule mtu kaenda karudia kaswali kama alivyoswali. Akaja tena Mtume akamwambia rudi, nenda kaswali, wewe hujaswali. Akarudi mtu kaenda kaswali mara ya tatu, kaja akamwambia tena rudi, nenda kaswali, hujaswali. Akamwambia Rasulullah, nakuapia kwa Mwenyezi Mungu aliyekutuma kwa haki, mimi sijui kufanya vizuri zaidi ya hivi, hebu nifundishe ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamfundisha, akawa swali kama alivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema huyu mtu aliambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara tatu, rudi nenda kaswali, kwa sababu alikuwa haswali kama inavyotakiwa swala kuswaliwa, alikuwa anaiboronga boronga, sivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na swali, hakuswali kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia rudi nenda kaswali, wewe hujaswali, rudi nenda kaswali, wewe hujaswali. Na wallahi ndivyo swali tunavyoswali leo hii, haraka tupu. Mtu wa mwisho kuingia msikitini baada ya kukimiwa swala na anaswalia mlangoni baada ya salamu wa kwanza kuondoka. Alikuwa amekaa pale, ima anacheza bao, ima anasikiliza mpira, ima anafanya kadha wa kadha mambo yake, anasubiria swala ikimiwe, na akija anaswalia mlangoni, alafu kisha bado analaumu imamu anasoma sura ndefu. Ikitolewa salamu wa kwanza kuondoka anawahi anakoenda. Tukifuatilia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, irji lam fasalli fa innaka lam tusalli, rudi nenda kwa swali hujaswali, tutakuta tuko wengi msikitini kwa sababu tumekuwa na haraka, tunaswali sivyo kama alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile sallu kama raaitumuni usalli, hatuna kabisa siku hizi. Swalini kama ulivyoona mimi nikiswali, hatuna. Tunaswali tuondoe dhima kuwa mimi sijaswali, ionekane kuwa nimeswali basi.
ولذلك الصحابة رضوان الله عليهم كانوا حريصين أشد الحرص على الاتباع للنبي عليه الصلاة والسلام. إذا قال قولا قالوا مثله، وإذا فعل فعلا فعلوا مثله، وإذا أمر بأمر امتثلوا أمره عليه الصلاة والسلام. سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله عنه وأرضاه، وهو ابن عم رسول الله عليه الصلاة والسلام وزوج ابنته فاطمة الزهراء رضي الله عنها وأرضاها. سيدة فاطمة الزهراء لم يكن عندها خادم، كانت تعمل عمل البيت بيدها، وكان العمل شاقا وكثيرا، فتعبت من عمل البيت، وذهبت إلى بيت رسول الله، ذهبت إلى بيت النبي، إلى بيت السيدة عائشة، سألت عن رسول الله فلم تجده، فذكرت أمرها للسيدة عائشة، قالت إنها تعبت من العمل وتريد خادما إذا جاء الغنائم وإذا جاء الفيء إلى رسول الله تطلب خادما يخدمها لأنها تعبت من كثرة العمل. فانصرفت رضي الله عنها وأرضاها قبل أن يرجع رسول الله، فلما جاء رسول الله أخبرته عائشة رضي الله عنها وأرضاها بالخبر، قالت إن فاطمة الزهراء جاءت إليك وتطلب منك خادما. فذهب النبي عليه الصلاة والسلام إلى بيت علي بن أبي طالب فوجدهما نائمين، يعني في فراشهما، السيدة فاطمة الزهراء وعلي بن أبي طالب رضي الله عنه. فأراد أن يقوم، قال النبي عليه الصلاة والسلام مكانكما، يعني كما أنتما، هذه ابنته وهذا ابن عمه هو الذي رباه. وجلس بينهما وقال ألا أدلكما على خير لكما من خادم؟ قال بلى يا رسول الله. قال إذا أويتما إلى فراشكما فسبحا 33 واحمدا 33 وكبرا 34، يعني 100. تسبح 33 إذا أويت إلى الفراش وأردت أن تنام تسبح الله 33 مرة، وتحمد الله 33 مرة، وتكبر الله 34 مرة، فهذه 100. يقول النبي عليه الصلاة والسلام فهذا خير لكما من خادم، يعني يكون عندك من القوة والهمة والنشاط أكثر من أن يخدمك خادم. يقول علي بن أبي طالب رضي الله عنه فما تركتها بعد ذلك أبدا، ما في ليلة واحدة تركت العمل بهذا الحديث. فقال له قائل ولا يوم صفين، يعني في أثناء القتال في المعركة في يوم حرب صفين أيضا لم تترك هذه الأذكار؟ قال ولا يوم صفين. منذ أن سمع الحديث من رسول الله لم يتركه ولم يبت ليلة في فراشه إلا ونفذ هذا الأمر وهذا الإرشاد الذي أرشده إليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم.
Naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha namna gani maisha ya Fatima Zahra binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mume wake Ali ibn Abi Talib, mtoto ami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ali kalelewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu kaja kaozeshwa binti yake. Mtume akamwozesha binti yake, mtoto wa ami akamwozesha mtoto wake. Na hii leo hii imekuwa tatizo kwetu sisi. Unaweza ukamlea kijana maadili mazuri, umemlea mwenyewe na anafaa, lakini huwezi kumuonyesha watoto wako hata siku moja. Huyu alikuwa tunamlea, tumlezi, umlelewa ndani, huwezi kuozesha hata siku moja. Sivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlea kisha akamuozesha binti yake. Na wewe fanye hivyo, fuata kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofanya. Umemlea kijana vizuri, umeona na maadili mazuri, muozeshe binti yako, atakuwa na heshima kwanza, ajua huyu babake alinilea mimi. Atamtunza binti yako, atamkirimu, hatamdhalilisha. Hayo ni mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatima binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mfanyakazi nyumbani kwake, alikuwa anafanya mwenyewe kazi zote za kusaga ngano kwenye jiwe, kukanda, kupika mikate, kuoka mikate kwenye matanuri, alikuwa anafanya. Fatima mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya kazi zote hizi. Siku moja akachoka na kazi, akaondoka kwenda nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kutaka apewe mfanyakazi. Alipofika akaenda nyumbani kwa Mama Aisha radhiallahu anha, akamkuta Mtume hayuko, ametoka. Akashtakia kuwa mimi nimechoka na kazi nyingi sana nyumbani kwangu, nafanya nafanya, babangu akija Mtume sallallahu alaihi wasallam mwambie kama litakuja msafara wa watumwa, yani watu wametoka kupigana jihadi kule, wamepata ghanima, kwenye ghanima hizo kuna watumwa wako mle ndani yake, basi mwambie Mtume sallallahu alaihi wasallam atupe mtumwa mmoja aje ananisaidia kazi, mfanya kazi anisaidia kazi nyumbani kwangu.
Basi kaacha maagizo kwa Aisha, kisha Fatima binti Rasulullah sasa akaondoka radhiallahu anha kurudi nyumbani kwake. Akaenda. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake, akakaa pale, akapewa ujumbe na mke wake Mama Aisha radhiallahu anha kuwa binti yako Fatima amekuja na lalamika, anasema 1 2 3, nataka 1 2 3 ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akainuka akaenda moja moja kuwafuata kule, akawakuta amelala kwenye tandiko lao pale sebuleni, wanalala wapumzika. Fatima pamoja na mume wake Ali ibn Abi Talib wote wamelala pale. Walivyomwona Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kukurupuka kuinuka, Mtume akamwambia hapo msikeni, laleni, laleni, nyie ni watoto wangu nyie wote. Wewe Fatima mtoto wangu, wewe Ali mtoto ami yangu, nimekulea mimi, laleni pumzikeni. Wakalala wakakaa kupumzika kama ilivyokuwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Fatima, nimesikia malalamiko yako uliokuja kueleza kwa mama yako, lakini nataka nikufundisheni mfanyakazi aliyokuwa mbora ambaye atakusaidieni kazi zenu, hamtochoka tena, mtakuwa mna nguvu wenyewe bila kuchoka mkimtumia mfanyakazi huyo. Akamwambia naam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, na hili ni somo kwetu sisi wote, miili yetu inachoka na kazi, tuko taabani, haki ya Mungu mpaka tunaona la hata hizi rakani ni nyingi sana hizi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kabla mkishapanda kitandani kwenu, kabla ya kulala, mshapanda kitandani ndio mtaka kulala sasa, shajiandaa kila kitu, ni vizuri ukiwa na udhu au hata kama huna udhu, lakini ukishapanda kitandani kabla hujalala usingizi, umsabihi Mwenyezi Mungu subhanallah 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 mara 33, alafu sema alhamdulillah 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 mara 33, kabiri Mwenyezi Mungu, alafu useme Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar mara 34, jumla inakuwa 100. 33 33 66 36 34 kujumlisha na kuwa 100 kamili. Kwambia fanyeni hivi katika maisha yenu, hamtochoka na kazi mnazoona mmechoka. Imamu Ali karamallahu wajhahu asema haya maneno sijapatapo kuyaacha hata siku moja kuyasema. Akauliza hata kwenye vita vya Safaini, ulikuwa kwenye vita vya kupiga yule kwenye vita vya Safaini huko, akasema sikuacha hata kwenye vita, nilikuwa nasema haya maneno na sikuichiwa na nguvu na sikuchoka kwenye vita. Nasema haya maneno nikitaka kulala usiku nilikuwa naamka na nguvu na wala sikuchoka hata siku moja. Hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amewafundisha maneno haya, wakawa wanafanya vile mambo kwenda kutafuta mfanyakazi tena yakaisha. Sema haya maneno ni rahisi tu, subhanallah subhanallah, alhamdulillah alhamdulillah, Allahu akbar Allahu akbar, mara 100, lala zako usingizi. Mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atoe uchovu, atoe kila kitu kilichoko mwilini mwako. Kesho unaamka kama vile jana hukufanya kazi, uko vizuri, utaendelea na kazi zako za maisha kama kawaida. Hivyo ndilo darasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyomfundisha, na akamwambia mwanaye Fatima na Ali wao wanafanya hivyo, ndio ikawa somo lao na kwa anafanya hivyo. Fatima hakutafuta tena mfanyakazi maishani mwake mpaka akaondoka hivi duniani. Wakati wa adhana 5 dakika baada ya adhana.
يعني خلاص بقي 5 دقائق.
Aiyo.
طب شوف لو عندهم سؤال أو شيء.
La, baada ya adhana سيكون swali.
ماشي. إذن يجب علينا أن نعرف ما هو العمل الصالح كما بينا معناه، وأن نعرف شروط القبول لهذا العمل من الإخلاص لله والمتابعة لرسول الله عليه الصلاة والسلام، لكي لا يذهب عملك هباء منثورا. لأن الله عز وجل يقول عن بعض الناس يوم القيامة: وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. قال المفسرون: تلك أعمال لم تكن خالصة لوجه الله ولم تكن موافقة لسنة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فاحرص على إخلاص القصد والنية لله وعلى المتابعة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. إذا أردت أن تعبد الله، والعبادة لا تقتصر على الصلاة والذكر والتسبيح وقراءة القرآن، العبادة أمر عام إذا أخلصت النية لله. صلة الرحم عبادة، بر الوالدين عبادة، المذاكرة وطلب العلم عبادة، العمل الذي تأكل منه الرزق الحلال عبادة إذا أخلصت النية لله سبحانه وتعالى. ولا بد أن تكون هذه الأعمال أيضا موافقة لهدي رسول الله الذي هو أحسن الهدي، ومنه تعرف فضل الله علينا ببعثة وإرسال رسوله صلى الله عليه وآله وسلم، فإن رسول الله هو الذي علمنا وهو الذي بصرنا وهو الذي هدانا بفضل الله، كما قال سبحانه وتعالى: وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. أسأل الله عز وجل أن يهدينا إليه صراطا مستقيما وأن يردنا إليه مردا جميلا.
Na mwisho kabisa, baada ya hapa itakuwa adhana, alafu baada ya adhana itakuwa maswali na muda wa swala utakuwa umefika. Kwa ufupi kabisa, darasa lake amefunga kwa kusema kuwa hivyo basi kila ibada unayofanya jaribu kuwa na ikhlas katika nafsi yako na kumfuata jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya ili uweze kupata malipo na thawabu. Kwani siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atakuja kuambia watu, waqadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Atakuja kusema kuwa tumeshakulipeni yale mlikuwa mkiyatenda duniani, lakini matendo yenu na amali zenu imekuwa kama vile mapepe yaliyopepetwa mtama au mpunga. Mpunga baada ya kupurwa unapepetwa, yale mapepe yake yanayotoka yale mapesa yanakuwa hayana kazi, yale pepe yanakuwa hayana kazi, yanachomwa moto tu. Ndio utakuta ibada za watu hazina manufaa na hazina thamani, licha ya kuwa yalitunzwa yafanya nini kila lakini kwa sababu hazina ikhlas mbele ya Mwenyezi Mungu itakuwa ni kazi bure, amali ambazo hazina malipo. Kwa hiyo kwa hapa insha Allah, baada ya adhana tutakuja kuwa na maswali. Baada ya maswali tutaswali ishai, tutakuwa tumemaliza muhadhara wetu insha Allah.